Marioo ameamua kutia neno kutokana na majibizano ambayo yametokea weekend hii iliyomalizika kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Kama umepitwa nitakueleza baadaye, lakini Marioo alichokifanya, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram. Hapa ameshare kipande ambacho kinamuonyesha akiwa na tumbuiza usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne huko Chalinze kwenye show ambayo iliandaliwa na Crown Media, ambapo hapa alikuwa akitumbuiza na One Man Gang kwa maana ya Chino pamoja na wale washikaji zake wengine. And then Marioo baada ya kushare video hiyo ameandika masikini na wanawe, kaweka emoji ya love, alafu chips nyingi, hashtag hakuna matata. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Diamond alikiandika weekend hii iliyomalizika wakati akimjibu Harmonize. Aliandika kwamba tajiri na mali zake, masikini na wanawe, hasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu, nikitoka hapo na hamia kwa wajukuu zangu sasa kina Ibra, Macvoice na kadhalika. Kwenye miaka 15 nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. So unaona hapa Marioo anachokifanya. Diamond aliandika hii akisema kwamba anajivunia hana hela ama yeye sio tajiri, lakini ni kama maskini na watoto wake. Kwa hiyo fahari yake ni watoto wake, kuona namna ambavyo wamekuwa na watoto wenyewe ndo Harmonize, Rayvanny, Mbosso na wengine, au sio? So hapa Marioo naye anafanya kile kile, kwa maana ya kwamba hapa alikuwa akitumbuiza na wasanii ambao yeye amewatoa, kwa maana ya Chino pamoja na ile gang yake, na ndio maana na yeye anasema kwamba masikini na wanawe, au sio? So ndo hivyo, genge lilichangamka sana huku mtandaoni kwa sababu ya haya majibizano ambayo yalitokea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Kama ilikopita, issue ilianza pale ambapo Diamond alikuwa akitumbuiza weekend hii iliyomalizika kule Kijitonyama, na kwenye show yake akaongea kwamba anajivunia kuona ameweza kuwatoa wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, Dvoice pia. So hii ni kauli ambayo ilimkera Harmonize, ambaye masaa kadhaa mbele akaja kumjibu Diamond kwamba inachosha sasa, kila siku nilimtoa, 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 nilimtoa mpaka naanza kujuta. Sasa hii ni issue ambayo ilimuibua Diamond kwa mara nyingine tena na kuja kujibu hicho ambacho nimekusomea, akisema kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanawe, yani kwamba nisipojivunia nyie nitajivunia nini? Sina kingine zaidi ya nyie wanangu. So ndo hivyo majibizano yakaendelea na mwisho wa siku mambo yakawa mengi sana huko social media, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.